Yes, Isha Bakari anaongea.
Ni sawa. Natamani kufahamu taarifa za kwamba polisi wameondoka naye kwenda nyumbani kwake, hiyo upekuzi ilikuwaje?
Yes, walimhoji kuanzia saa 5 pale Central mpaka mida saa 9 ndo wakaondoka naye.
Kwa hiyo
Tunavyoongea sasa hivi bado wako nyumbani kwake, anamalizia upekuzi.
mpaka sasa hivi nyumbani kwake.
Alafu tutarudi Central tena kuangalia issue ya dhamana.
Kwa hiyo pale alifika saa ngapi hivi pale kituoni?
Saa 5:20.
Asubuhi ya leo. Sawa sawa. Na kikubwa zaidi baada ya kufika pale nini ambacho kilijiri hadi kutokea pale tena kuelekea nyumbani kwake?
Walimpigia simu leo of course, wakaambia anahitajika polisi. Kwa hiyo walikwenda polisi, wakaambia anatuhumiwa na tuhuma of course za makosa mawili, moja la kusambaza habari za uongo kwenye mtandao na la pili ni la kufanya impersonation, yani kusema kujifanya rais chini ya kifungu cha 15 cha sheria ya makosa mtandao, na hilo lingine ni la kusambaza habari za uongo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa mtandao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo wamemhoji, bado wako kwenye hatua za awali na wanafanya uchunguzi, kwa hiyo hatuwezi kuongea zaidi mpaka watapomaliza na kuangalia kama anaenda mahakamani au vipi.
Okay, sawa.
Lakini nachopambania mimi sasa hivi kama wakili wake ni kuangalia kama nitapata dhamana leo.
Na kwa aina ya kwa situation ilivyo, kutokana na vifungu vilivyo haya ambayo yanatumiwa nayo walikuwa na
Ya makosa yote ni bailable, yana dhamana yote.